Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo kwanza ni mauaji yanaendelea huko Gaza licha ya tangazo la Israeli ya kusimamisha vita katika muda wa masaa 10 kila siku, ikidai kutoa muda wa watu wa Falastini kugawiwa chakula. Halikadhalika, Umoja wa Mataifa umeendelea na kikao cha kujadili namna ya kupatikana suluhisho la mataifa mawili baina ya Israeli na taifa la Falastini. Huko Marekani, mmoja kati ya magaidi ameua katika jiji la New York watu wanne wakiwemo afisa wa polisi na ambaye pia ni Muislamu mwenye asili ya Bangladesh. Mashambulizi ya Israel bado yanaendelea. Itakumbukwa kwamba katika siku 3 hivi zilizopita Israeli ilitangaza kusimamisha mashambulizi yake dhidi ya raia wa Gaza ili kutoa nafasi kwa mashirika ya misaada kuweza kuwafikishia watu wa Gaza chakula ambacho ni tatizo kwao. Lakini licha ya ahadi hiyo, Israeli imeendelea kuwaua Wafalastini wasioweza kujitetea wakiwemo kina mama, watoto, wazee, kila wanapokusanyika katika maeneo ambayo wanapokelea misaada. Licha ya Israeli kutangaza usitishwaji kwa muda wa mapigano, makumi ya watu wameripotiwa kuuawa huko Gaza, huku misaada ya kibinadamu ikiendelea kuwasilishwa na kusambazwa kwa raia wa kawaida. Mamlaka ya Gaza zimearifu kuwa watu 34 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel siku moja tu baada ya kutangazwa hatua ya kusitisha mapigano kwa muda wa saa 10 kwa siku kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 2 usiku katika maeneo matatu ya Gaza City, Deir al-Balah na Masawi, na pia kulegeza vikwazo vya usambazaji wa misaada kutokana na kuzorota kwa hali ya kibinadamu. Shirika la utangazaji la Ujerumani DW limesema kuwa Israel haijazungumzia chochote juu ya mashambulizi hayo mapema ambayo yamefanyika nje ya maeneo kulikotangazwa usitishwaji wa muda wa mapigano, lakini imesema operesheni yake ya kuitokomeza Hamas bado inaendelea katika ukanda wa Gaza. Maelezo haya ya Israeli ni maelezo ya uongo na hayawezi kupewa jina jingine, kwa sababu watu wanaoonekana kuuliwa, watu wanaokufa kwa njaa si wapiganaji, bali ni watoto wadogo ambao hawawezi kunyanyua hata hiyo bunduki yenyewe. Ni kina mama ambao wanajaribu kutafuta mahala palipo salama kwa maisha yao, lakini Israeli wanawaua kwa makusudi na kwa kuwalenga, huku ikidai kuua watoto ni kupigana na Hamas. Mashirika ya misaada yamepongeza hatua za Israel kuruhusu usambazaji zaidi wa misaada ya kibinadamu, lakini yanasema kuwa hatua hiyo haitoshi ukilinganisha na mahitaji makubwa yaliyoko kwa sasa huko Gaza. Picha za watoto waliodhoofika kwa njaa na kwa afya zimezua ghadhabu kote ulimwenguni kwa kuichukia Israel, na huku idadi kubwa ya Wafalastini zaidi ya milioni 2 huko Gaza wakiwa wanategemea misaada ikiwa ni pamoja na chakula. Rais wa Marekani Donald Trump atakutana huko Scotland na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na wanatarajia kujadili mzozo wa Gaza. Trump ameyataja kuwa ya uongo matamshi ya Netanyahu yanayodai kuwa Gaza hakuna njaa katika kipindi ambacho watu wako katika hali ngumu mbaya na wanaokufa kwa njaa. Tutaanzisha vituo vya usambazaji wa chakula ambapo watu wataweza kutembea na kuvifikia bila kizuizi. Hatutokuwa na uzio. Watu wanakiona chakula kikiwa mita 30 lakini hawawezi kukifikia kwa sababu kuna uzio uliowekwa ili kuwazuia. Ni mambo ya ajabu sana yanayotendeka huko katika ukanda wa Gaza. Kwa upande wake, Rais wa Misri Jenerali Abdul Fattah al-Sisi amemtolea wito Trump kusaidia kumaliza vita vya Gaza, akisema kuwa yeye ndiye anayeweza kuvisimamisha vita hivyo, kuwezesha usambazaji wa misaada ya chakula na kukomesha mateso ya Wafalastini. Ama Saudi Arabia imesema kikao cha siku 2 kilichoanza siku ya Jumamosi Julai 27 katika Baraza la Umoja wa Mataifa ili kujadili suluhisho la mataifa mawili ya Israeli na Falastini ni fursa muhimu ya kukomesha vurugu. Kikao hicho ambacho Saudi Arabia Itaongoza ikishirikiana na Ufaransa kinawaleta pamoja maafisa wa ngazi za juu kulijadili suala hilo linaloweza kusaidia kumaliza mgogoro au mzozo wa Mashariki ya Kati, lakini Israeli na Marekani tayari zilikwisha tangaza kutoshiriki katika kikao hicho. Wakati huo huo, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hii leo linaendelea kujadili suluhisho la mataifa mawili huru ya Israel na Palestine katika mkutano unaoongozwa na Ufaransa na Saudia, lakini Israel na mshirika wake Marekani hawajahudhuria. Akifungua mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alieleza hasira zake kwa hali isiyokuwa ya kibinadamu inayoendelea kwenye ukanda wa Gaza hivi sasa na pia kuonesha kufadhaishwa kutokana na kile alichokiita kukaribia kuporomoka kabisa kwa mchakato wa amani kati ya Israeli na Palestine. Licha ya kuonya kwamba suluhisho la mataifa mawili huru linazidi kupotea, mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alisema anaamini kuwa mgogoro huo unasuluhishika ikiwa tu kuna dhamira ya kweli ya kisiasa na uongozi wenye ujasiri, lakini ambao kwa sasa hauonekani. Ukweli ni kwamba tumefika hatua ya mwisho wa uvumilivu. Suluhisho la mataifa mawili limekuwa mbali zaidi kuliko wakati wowote ule. Waheshimiwa, hakuna chochote kinachoweza kuhalalisha mashambulizi ya kigaidi ya kutisha ya Oktoba 7 yaliyofanywa na Hamas pamoja na kuwachukua watu mateka. Lakini hivyo hivyo hakuna kinachoweza kuhalalisha maangamizi ya Gaza yaliyojitokeza machoni kwa dunia kote watu wakishuhudia. Yote haya lazima yakome, alisema Antonio Guterres. Mbali na Guterres, takriban wawakilishi wa mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa waliohudhuria mkutano huo walipaza sauti zao kusisitiza umuhimu wa kutambuliwa kwa madola mawili huru ya Falastini na Israel kwenye eneo hilo la Mashariki ya Kati. Saudia imekataa kabisa kuwa na mahusiano na Israel bila kupatikana ufumbuzi wa Falastini huru. Saudi Arabia ambayo imeshirikiana na Ufaransa kuitisha mkutano huo ilisema ndoto za Tel Aviv kuwa na mahusiano ya kawaida na Riyadh kupitia kile kiitwacho makubaliano ya Ibrahim yanayosimamiwa na Marekani isahaulike kabisa ikiwa hakutakuwa na hakikisho la Wapalestina kuwa huru na taifa lao. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Mwanamfalme Faisal bin Farhan aliweka wazi msimamo wa nchi yake ambao alisema unaambatanisha uhuru wa Falastini na mafungamano ya amani ya Israel. Saudi Arabia inaamini kwamba kufanikiwa amani na ustawi wa mataifa yote katika eneo hili kunaanza kwa kusimamia haki za Wafalastini na kuwawezesha kutekeleza haki zao halali, ikiwemo kuanzisha taifa lao huru katika mipaka ya Juni 4, 1967 yenye Jerusalem Mashariki kama mji wake mkuu. Huu sio msimamo wa kisiasa tu, bali ni imani thabiti kwamba taifa huru la Palestina ndio funguo halisi ya amani, funguo ya amani katika eneo zima, alisema Farhan. Ufaransa inataka kwa msimamo huo dunia nzima ichukue hatua leo kabla ya kesho. Kwa upande wake, Ufaransa imesema karibu dunia nzima inakubali kuwa muda wa kupatikana kwa suluhisho la kisiasa kwa mzozo wa Israeli na Palestine ni sasa, lakini ili kuufanya msimamo huo kuwa na maana, lazima viongozi wa ulimwengu wachukue hatua kwa vitendo. Hali kadhalika tunayo taarifa kutoka kule Marekani mjini New York ambapo mtu mmoja anayesadikiwa kuwa gaidi amewaua watu wanne wakiwemo afisa wa polisi Muislamu. Gaidi aliyekuwa na silaha alifyatua risasi ndani ya jengo refu la kifahari jijini Manhattan, New York na kuua watu wanne akiwemo afisa wa polisi Muislamu mwenye asili ya Bangladesh kabla ya kujitoa uhai. Shirika la utangazaji la Uajemi Pars Today limesema kuwa mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 27 aliyetambulika kama Shane Devon Tamura aliingia kwenye jengo la 345 Park Avenue leo siku ya Jumanne Julai 29 akiwa na bunduki ya aina ya M4 na kuanza kufyatua risasi papo hapo. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, Tamura alitembea kwa utulivu ndani ya ukumbi wa jengo hilo akampiga risasi hadi kufa afisa Didarul Islam ambaye ana asili ya Bangladesh, kisha akaendelea kufyatua risasi na kumuua mwanamke mmoja. Baadaye alifyatua risasi kiholela ndani ya ukumbi huo akimuua mlinzi wa usalama wa jengo hilo. Tamura kisha alipanda hadi ghorofa ya 33 alikoelekea kwenye ofisi ya kampuni ya usimamizi wa mali Rudin Management na kumuua mtu mwingine kabla ya kugeuza bunduki na kujipiga yeye mwenyewe.
Inadaiwa kuwa Tamura alisafiri kwa gari kutoka upande mwingine wa nchi akipitia majimbo ya Nebraska, Iowa na New Jersey kabla ya kufika Manhattan. Polisi walikuta kwenye gari lake sanduku la silaha, magazini za risasi, bastola na dawa za hospitali zilizoandikwa jina lake. Hata hivyo, sababu halisi ya shambulio hilo bado haikujulikana. Kamishna wa polisi Jessica Tisch amesema Tamura hakuwa na uhusiano wowote ulio wazi na jengo hilo au kampuni ya Rudin Management, jambo linalozua maswali zaidi kuhusu kiini cha tukio hilo. Afisa Didarul Islam mwenye umri wa miaka 36 alielezewa na vyombo vya habari vya Marekani kama mfanyakazi mwaminifu na shujaa wa jamii aliyewasili kutoka Bangladesh na kujiunga na jeshi la polisi la jijini New York miaka 3.5 iliyopita. Kifo chake kimepokewa kwa huzuni kubwa ndani ya familia ya Waislamu wenye asili ya Bangladesh waliokuwa wakimchukulia kama mwana wao wa fahari ya jamii. Meya wa jiji la New York Eric Adams amelaani tukio hilo la kikatili na linalodhalilisha utu wa mwanadamu, lakini hakutoa majibu ya moja kwa moja kuhusu mapungufu ya kiusalama. Wakosoaji wameshutumu vikali mfumo wa sheria za umiliki silaha nchini Marekani, wakisema unawaruhusu watu wenye matatizo ya akili pia kumiliki silaha kihalali. Hizo ndizo taarifa tulizozipata kuanzia jana na hii leo, hasa matukio yanayotukia katika ukanda wa Gaza ambapo Israeli imeendeleza unyama wake na unafiki baada ya kutangaza kuwa itasimamisha mapigano kila siku kwa muda wa masaa 10 kuanzia asubuhi hadi saa 2 za usiku ili kutoa fursa kwa watu wengi, maelfu ya wakazi wa Gaza kuenda katika vituo ili waweze kuwa salama kuvifikia vituo vya kupokelea misaada ya chakula na mahitaji ya kibinadamu ambayo watu wa Gaza wanayahitaji. Lakini kinyume na ahadi hiyo, Israeli imegeuka na kuanza kuua watu sehemu mbalimbali nyinginezo bila kujali ilisema nini na iliahidi nini mbele ya dunia. Hivyo ndivyo walivyo Mazayuni, na hakuna njia wala lugha ambayo Mazayuni wanaweza kuelewa zaidi ya ile njia ambayo ilitumiwa na Iran hivi karibuni ya kuitandika Israeli kwa vizuri, kwa kiasi kwamba ilinyanyua mikono na kuomba vita visitishwe baada ya kuwa imepata kichapo cha kutosha kutoka Iran na watu zaidi ya 3,000 kuteketea, majumba kadhaa wa kadha katika miji yote ya Israeli kuvunjwa, na hiyo ndio lugha pekee itakayowaondolea usumbufu wa Falastini. Ni muhimu kwa mataifa ya Kiislamu kuungana kwa pamoja na kukusanya nguvu zao kwa pamoja kuweza kuikabili Israel kwa nguvu ili kuweza kupata amani na usalama wa Wafalastini. Hakuna njia yoyote ambayo Yahudi anaweza kukubali kukaa na Wafalastini ili awarudishie ardhi yao. Ni lazima ardhi ya Falastini kupatikana kwake kutumike njia ya mukawama, ambapo watu wenye moyo na ari na wenye kupenda haki kote duniani na hususan Waislamu ambao pia kibla chao cha kwanza kinashikiliwa na Mazayuni wasimame na waunge utajiri wao mwingi waliokuwa nao na kukusanya jeshi lenye nguvu kwa ajili ya kumkabili Yahudi. Hakuna siku moja Marekani na Israeli zitakaa pamoja na Waislamu na watu wa Gaza na kuwarejeshea haki zao. Haki huwa haipewi, haki haiombwi, haki inachukuliwa. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Falastini. Ni Waislamu katika ibada zetu, wakati wa mchana, wakati wa usiku, kila baada ya swala, swala za usiku, tusisahau kusoma Suratul Fil, tusisahau kusoma Suratul Lahabi, kumwomba Mwenyezi Mungu alete mtihani, awaletee maradhi, awaletee maangamizo wale ambao wanapanga njama za kuwaua, kuwateketeza na kuifuta ramani ya Falastini katika ulimwengu na kuvunja msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas, ama kwa jina jingine Masjidul Aqsa, kuvunja na kujenga hekalu. Hayo yote hayawezi kupatikana sharti kwa watu kupambana. Basi tusisahau kusoma dua hizo na kumwomba Mwenyezi Mungu kila baada ya kumaliza kwamba wale wanaopanga Mwenyezi Mungu awaletee jambo litakalowashughulisha, ili wakishughulika na lililo wasibu wao, Wafalastini waweze kupata amani na kupata nchi yao, waweze kukaa kwa furaha na waweze kuamua mambo yao wao wenyewe ndani ya makazi yao ya asili na katika nchi yao ya asili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.